Kitu kingine kinaweza kusababisha ugonjwa huo wa kideri ni kutokuwachanja na wanapokuwa wanakutana na kuku wagonjwa, kwa hiyo inaweza kuwa ni hatari zaidi. Lakini ugonjwa mwingine ambao ni mgeni pia ambao hatujausema ni ugonjwa wa ndui. Ugonjwa wa ndui pia ni hatari zaidi kwa kuku na kwa binadamu tunaita smallpox, lakini kwa kuku tunaita ndui au kwa kitaalamu wanaita fowlpox. Ugonjwa wa ndui ni ugonjwa pia wa kirusi ambao unasababishwa na wadudu au virusi ambao ni smallpox. Kitu ambacho kwenye hawa ndui dalili zake, dalili za ugonjwa huu wa ndui tunaweza tukasema ni kutoka kwa manundu au vipele vikubwa na vigumu katika nafasi za wazi, ikiwa ni usoni, kwenye mabawa na miguuni pia. Na pia wanaweza dalili nyingine wanaweza kusababishwa na au inaweza kuonesha dalili ya kuvimba macho, yani wale manundu yale magumu yanakuwa ni makubwa kiasi ya kwamba yanaenda kuziba mpaka jicho. Lakini pia wanapoteza hamu ya kula lakini pia watajawa na majimaji ndani ya macho. Hizo ndo dalili kubwa za ugonjwa huu wa ndui. Lakini kitu tunaweza kushauri kingine kitaalam kwamba magonjwa haya ya kuku aina zote, yaani kuku aina ya chotara, aina ya broiler au kuku wa mayai na aina ya layers au kuku wa mayai. Kitu ambacho unatakiwa kujiepusha na kuchanganya kuku. Uchanganyaji wa kuku mfano.